Ndio katoto pale kanafundishwa, mtu mzima unamwambia shikamoo. Ndio katoto pale kanaambiwa, watu wakija wakasema baba yupo au hayupo, unamjibu kwanza, samahani, shikamoo, wewe ni nani na kwa nini unamtaka baba yangu?
Mm.
Hajajibu baba yuko ndani au hayuko ndani. Hapo ndio tunafundisha ya kwamba ukiwa unakwenda shuleni usisemeseme na watu.
Mm.
Ukiwa unakwenda shuleni ukisemeshwa na mtu maneno hayaeleweki, unakimbia moja kwa moja, unaendelea kwenda shule au kurudi nyumbani. Lakini ndio ni kwenye familia pale zamani ndio tunaambiwa usiokote hela shilingi njiani.
Ni kweli, nakumbuka vizuri sana mheshimiwa.
Ukiokota shilingi hiyo inaweza kuwa ina matatizo.
Mm. Mimi nakumbuka nilikuwa naambiwa utaota majipu.
Umegundua vitu kama hivyo. Hiyo maneno ilifundishwa pale shuleni, pale nyumba, pale kwenye ngazi ya shule ile ya familia. Pale ndo naambiwa kila mtu Jumapili asubuhi ni lazima kwenda kanisani na haina mjadala.
Mm.
Mimi kwa mfano ni Mkristo, baba yetu nyumbani ilikuwa kila Jumapili wote tunawekwa kwenye Land Rover hiyo. Sisi tulipata bahati, baba alikuwa na Land Rover pale ya kazini, tunapelekwa kanisani Kinondoni pale KKT, tunaachwa pale wa Sunday school, shule ya Jumapili wanaingia na wa kanisa kubwa wanaingia. Na imefanyika hivyo mpaka mimi nimejitambua na akili na kwenda sekondari, utaratibu wa kuachwa asubuhi kanisani uko pale pale. Lakini pia ndio kwenye familia ya Kiislamu pia ni kwamba bwana madrasa,
Mm.
ama madrasa ya kwenda kule kwenye darasa au maalim anakuja nyumbani unafundishwa. Kwa hiyo hapo kwenye familia ndio unaanza kumpenda Mungu. Hapo kwenye familia ndio unaanza kuwa na hofu ya Mungu. Hapo kwenye familia ndio unaanza kujua vitabu vya kiimani, Qur'ani, ndio unaanza kuijua Biblia. Wakristo wanasema unaijua kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Hapo kwenye familia ndio unafundishwa na kuimarika na kujengwa kiimani. Ndio unajua rushwa imekatazwa kwenye Biblia. Ndio unafundishwa hapa haki, Mungu anapendezwa na watu wenye haki.
Mm.
Ndio unafundishwa hapo ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm.
Ndio unafundishwa, ni kwenye ngazi ya familia, na baba na mama wako pale. Baba ndio kiongozi wa familia, yuko pale, na si wote tunajua baba akirudi sema kiongozi wa familia ameshafika, na wala hatuhitaji kuambiana, tunajua huyo ndio kiongozi wa familia, ndio anayetoa uongozi wa familia hii.
Mm.
Lakini ukweli usiopingika tunajua mama ndio meneja wa kampuni hii. Yani kama familia ni kampuni, unasema meneja mkuu wa kampuni hii ni mama, ndio ambaye anapanga chumvi ikanunuliwe, mchele kiasi gani ukanunuliwe.
Mm.
Nazungumzia familia ya kidesturi ya Kiafrika.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana hii siku hizi mama naye anakwenda kazini, baba anakwenda kazini, lakini asikudanganye mtu, bado mama ndio msimamizi mkuu pale nyumbani wa rasilimali za familia, matumizi ya na kununua ni chakula ni nini. Wako wa baba siku hizi wameendelea, wanapika pale nyumbani, lakini bado kuna nafasi ya baba, kuna nafasi ya mama. Sasa pale ndio chanzo pale, uimara wa familia unafanya kuwa na uimara wa kimaadili wa jamii na unakuwa na matokeo mazuri katika jamii ya watu na watoto wanafurahi.
Mm.
Sasa ngoma inaanza kuharibika tunapoanza kudhoofisha misingi hii nimeisimulia kwa urefu kuhusu familia. Watu hawaelewi kwa nini tunaingia kwenye familia.
Mm.
Mimi nimekuwa na wasaidizi wengi na nimeozesha, namshukuru Mungu, umenielewa, na wananiona mimi kama kioo. Sasa mmoja anakuja ananiambia, kiongozi, mimi nataka kuoa.
Ndiyo.
Nasema aha, unataka kuoa? Okay, kwa nini unataka kuoa? Anasema, kiongozi, unajua kazi zetu ni nyingi hizi, unatuongoza, hatuna muda wa kupumzika, tunafanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa nataka niwe na mwenzangu angalau nikirudi anisaidie angalau nguo hizi zifuliwe, au tukirudi tumechoka nikute kuna chakula nyumbani.
Tusaidiane. Mm.
Mimi namwambia kwa mazingira ya leo mke wako si mpishi. Kwa mazingira ya leo mke wako sio dobi.
Mm.
Kama umeweza kufanya kazi na polepole, aha, basi tukuwezeshe ununue mashine. Unagundua ya kwamba mkeo kazi yake si kufua.
Ndio.
inafua mashine. Nazungumzia hawa vijana ambao wa hapa juu, nazungumzia wa hapa juu, nitoe mfano ambao wanaweza kutuelewa kwa haraka, lakini pia unaweza kufua mwenyewe.
Ndio. Tuseme wa kizazi kipya.
Lakini pia unaweza kupika mwenyewe. Mimi ninapika, na kupika ni kama vile ni mtindo wa maisha siku hizi. Kwa hiyo mke wako usifanye ndiye mpishi. Anaweza kupika ndio, anaweza kukupikia, lakini sio kigezo unakwenda kuoa ili upate mpishi. Na ndio maana nimepata jiko ni sehemu ya misemo ambayo inatakiwa ifutwe.
Mm.
No, umepata mwenza wako, umepata sehemu yako. Umepata mtu ambaye anakuwa sehemu yako, akusaidie, msaidiane.
Mm.
Kwenye Biblia kwa mfano wa Kristo, mke ni ana nafasi kubwa sana. Kiswahili wanasemaga mke ni msaidizi, lakini tafsiri halisi ya neno la Kiebrania huko ni mke ni helper.
Mm.
Helper maana yake ni mtu anayekusaidia.
Mm.
Anayekusaidia. Sasa mtu anayekusaidia ni mtu anaweza akakupa mkono ukiwa kisimani akakuvuta nje.
Ndio.
Msaidizi hawezi kukusaidia, msaidizi unamtuma. Hivyo. Sasa ninachojaribu kusema, hii misingi ikianza kumomonyoka watu hawaelewi kwa nini tunaingia kwenye familia.
Mm.
Kijana wangu mwingine akasema, mimi bwana ninataka kuoa kwa sababu mama amesema anakaribia kuondoka hivi karibuni.
Ndio.
Namuuliza anaondoka kwenda wapi? Anasema yani anaondoka. Sasa nikamuelewa anamaanisha mama yake anakaribia kufa.
Eh, ndio.
Kwa hiyo nikashindwa kumzuia kwa sababu kwa kweli kauli kubwa hiyo. Nikasema kama unataka kuoa kwa sababu mama yako anataka kuona mkeo na watoto wako, basi jambo la heri, kwa sababu hatuwezi kuzuia. Mama ameshaona, wewe ameshazungumza na watu wa masjala mbinguni, wamemuonea faili lake.
Ndio.
Lakini mimi ndani yangu nilimwambia pia kwamba unatakiwa uwe na sababu nzuri zaidi kuliko mama yako anataka kuona mkeo na wajukuu.
Mm.
Hiyo sio sababu ya msingi. Basi yule bwana tulifanya mchakato tukamuozesha. Amekaa muda mrefu, amepambana sana familia yake, ana familia yake, anaendelea kupambana.
Ndio.
Nachotaka kusema ni kwamba labda inafika miaka sasa zaidi ya 15 yule mama hajaondoka bado, yupo. Sasa ndio nataka kusema kuna vitu kama hivi ni vizuri lazima kwenye ngazi ya familia tuseme kwa nini tunaanzisha familia.
Ndio.
Tunaanzisha familia kwa sababu ndio msingi wa jamii yetu.
Ndio.
Msingi wa jamii. Ili jamii ya Kitanzania iendelee ni lazima tuanzishe familia. Ili jamii ya Kitanzania iimarike ni lazima tuimarishe familia, tuanzishe na kuimarisha familia na kuzilinda.
Familia.
Nikisema kuzilinda maana yake zina baba anayewajibika, zina mama anayewajibika na kujitambua, zina watoto wanaolelewa katika misingi na maadili vizuri ya kujitambua. Sasa tukianza kudhoofisha hiyo misingi, unagundua unaweza watu wakaanzisha familia kiholela bila kufuata utaratibu.
Mm.
Zamani katika familia zile hata ndio wakaimba watu, mtoto wa geti kali, mtoto wa geti kali, maana yake wazazi wake walikuwa strict, walikuwa makini kwamba binti yetu hatakiwi kuzulula zulula na watu huko mabarabarani.
Mm.
Anakwenda shule, anarudi nyumbani. Kuna watoto wa kiume hapo mtaani wanakuja, wanakaa sebuleni, wanaongea, sio wanapitiliza mpaka chumbani, wanasema tunasoma chumbani.
Ndio.
Hapana, mnakaa sebuleni hapa mahali pawazi, tunawaona mnazungumza, ni marafiki, hatukatazi marafiki, na tunataka tuwajue dhamira yao hawa ni nini, umejua? Na hauwezi kusema naomba tunaondoka leo tunakwenda, hamtoi taarifa mnakwenda wapi.
Ndio.
No, mnatulia pale sebuleni kwa mtindo huo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu walitaka tusianzishe mahusiano holela, kwa sababu ukianza kulegea hapo na kulegeza msimamo huo, maana yake huyu mtoto wa kike ataanza kuanzisha mahusiano kiholela, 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 atachukuliwa kiholela.
Kiholela. Mm. Mm.
Akichukuliwa kiholela, hata kwenda kwa sababu ametambua kwa nini anakwenda, kama ambavyo vitabu vya dini vinasema, atakwenda kwa sababu kuna uholela umemwezesha kwenda kiholela, which is very bad.
Ndio. Ndio.
Matokeo yake ndio unakuta familia wamekutana katika misingi ya kiholela, wala hawakuhoji kwa nini tunakutana, ama wamekutana kwa sababu kijana amesema mimi bwana nataka niwe na mwenzangu, angalau mambo yetu yale ninakuwa na uhakika nayo.
Mm.
Basi wanakutana, lakini unagundua kumbe familia wanapokutana wawili ndio ndoa, ambao ndio taasisi ya familia.
Mm.
Kumbe msingi wake sio mambo yetu yale, ni zaidi sana sana.
Mm. Mm.
Matokeo yake mnajikuta familia yenu au ile taasisi yenu ya kifamilia, ndoa, ina jambo moja tu, mambo yetu yale. Halafu ndio unagundua kumbe mambo yetu yale ni 5% tu
Mm.